Amen, amen.
Ni muda mwingine ambao nimepata neema mbele za Mungu kuweza kueleza jinsi ambavyo nilipokea uponyaji.
Naam.
Mimi ni mtu ambaye hapo mwanzo nilikuwa na hali fulani ambayo siitambui.
Naam.
Kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa sipendi mambo ya hospitali hospitali sana. Kwa hiyo hata niliposhikwa na ule ugonjwa sikuweza kujitambua. Lakini siku hadi siku, miaka hadi miaka, nilikuja kujikuta kwamba ninakuwa dhaifu na ninakuwa ninakojoa kila wakati, hata kulala inakuwa ni kazi, kwa sababu ukitoka chooni kukojoa, ukiingia tu hujapa, unaenda kwamba upate usingizi, tayari mkojo umesha kubana tena. Ikawa hivyo na hivyo. Siku moja nikiwa nasikiliza redio asubuhi, nikaanza kusikiliza kutoka kwenye magazeti, magazetini asubuhi. Sikumbuki ilikuwa ki redio ipi, lakini nilikuwa na kawaida ya kusikiliza redio na magazeti asubuhi. Nikasikiliza dalili za ugonjwa wa kisukari, wakawa wanatangaza dalili za ugonjwa wa kisukari jinsi zilivyo. Sasa walipokuwa wakieleza kule kwenye redio, mi nikajikuta kwamba mbona hiyo hali ndio ambayo ninayo, eh? Na kulikuwa na upimaji wa bure ambao ulikuwa unafanyika Temeke. Sio Temeke hospitali, lakini kuna Wahindi fulani walikuwa wamejiorganize kwa ajili ya kuhudumia watu wenye kisukari, kama vile ambavyo wanaweza wakatafuta kupima watu wa macho na watu wote wanaenda kupima macho. Sasa hawa walikuwa wanajiorganize kwa ajili ya kupima kisukari. Kwa hiyo ilibidi nitoke hapa bila kula, nikatafuta huko ambako walikuwa kutokana na maelekezo yao, nikaenda. Na nilipoenda kupima nikakuta nina sukari, nilikuwa na 16.4, nilikuwa na 14.6 au 16.4, sikumbuki vizuri hapo, lakini kwamba sijala hapo, ni asubuhi hiyo, na ndio wakasema kwamba wewe una ugonjwa wa kisukari. Siku hiyo wakatuhudumia, wakanipa na dawa. Kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa sipendi pendi dawa, nilipokuja nikanywa zile dawa tu ambazo walinielekeza na walinipa. Kwa hiyo sikuendelea tena, kwa hiyo nikaishia hapo, lakini niliendelea kuishiwa nguvu siku hadi siku, miaka hadi miaka inapokwenda, nguvu zinazidi kuisha mpaka nikafika mahali nikawa nazimia. Mimi sijui kama nimezimia, unaona. Sasa mume wangu yeye alikuwa nina mume ambaye huwa hapendi kumbugudhi mke. Akikusalimia asubuhi anaona hujaitikia, anajua uko usingizini. Kwa hiyo anaamua tu yeye ajiandae kwenda kazini, anajua kwamba wakati wowote utakapoamka basi atakukuta. Asijue kwamba nilikuwa nimezimia, na mimi mwenyewe nilikuwa sijui, kumbe nimezimia. Yeye anafikiri kwamba sikumuitikia, niko usingizini au nilikuwa nimelala. Kwa hiyo niliendelea katika hali hiyo kwa miaka mingi sana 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 sana, mpaka ilipofika mahali ambapo sasa hali imekuwa ngumu kiasi ambacho yani nilikata mawasiliano kuhusu yani mwili ulikata mawasiliano. Kwa mfano kibofu cha mkojo nilikuwa siwezi kusikia, yani mpaka nikisikia kwamba mkojo umenibana nilishajikojolea saa nyingi. Kwa hiyo nilikuwa najikojolea nikiwa kitandani nimelala, saa zingine nimeshazimia najikojolea, mimi sielewi chochote. Na nilikuwa nakunywa sana maji, maji nakunywa kwa wingi, kwa sababu sukari ina kawaida ya kukufanya uone kiu sana sana. Baada ya hapo nikaenda hospitali, ndio nikaanza sasa tiba. Nikaenda Muhimbili kwa ajili ya tiba. Nilianzia hospitali za kawaida, nikaenda mpaka Muhimbili, nikawa nahudhuria clinic, lakini haikukubali kabisa, kwa sababu hata macho yalifika mahali kulikuwa na watoto wa jicho katika macho yote mawili, ilifika mahali ambapo sioni, na ilibidi nifanyiwe niwekewe lens nyingine, operation ya macho ambayo wanaweka lens nyingine, unaona. Lakini ilishindikana kwa sababu sukari ilikuwa haishuki, na hata Muhimbili waliniambia kwamba tukikuta sukari yako iko 7 tutakufanyia, lakini tukikuta iko 10 na kuendelea hatuwezi kukufanyia. Na wakati huo huyo daktari aliniambia kwamba lipia kabisa. Hayo makaratasi sijayatupa mpaka sasa ninayo, unaona. Kwa hiyo nikalipia kwa ajili ya kufanyiwa macho. Lakini daktari mwingine alipoenda kuniona wiki iliyofuata akasema, ni nani alikwambia ulipie wakati bila kupima hii sukari? Kwa sababu huwezi ukafanyiwa hiki kitu bila upimaji. Kwa hiyo akaniandikia kwenda kwenye vipimo tena. Nilipoenda kwenye vipimo wakakuta sukari iko 10 Na kuendelea. Kwa hiyo ilishindikana. Nilihudhuria kliniki, nikapewa hizo dawa, lakini ilishindikana kabisa, haikupungua hata kidogo. Na niliendelea kuwa na hali mbaya mpaka nilichoka kwenda hospitali, kwa sababu na macho hayaoni. Nikishafikishwa pale, yaani mpaka tena mtu aje kunichukua pale, siwezi kutembea mwenyewe, siwezi kufanya kitu chochote mwenyewe. Ilikuwa ni hali ngumu kwa kweli, ilikuwa ni hali ngumu sana. Hata familia yangu iliteseka sana na mimi kwa ajili ya kunihudumia. Wakati mwingine unakuta tu kama ninavyokuambia kwamba nilikuwa nazimia bila mimi mwenyewe kujijua. Wanafikiri nimelala, kumbe nimeshazimia bila mimi kujijua. Unaona? Baada ya hapo nikafika mahali sasa, kutokana na ile hali ya kujikojolea bila kuwa na taarifa, nilikuwa najiharishia, najikojolea, yani kwenye mkojo ndio kabisa kibofu cha mkojo kilikuwa kimelegea kiasi ambacho huwezi ukacontrol mkojo. Unaona? Lakini baada ya hapo nilishindwa kabisa kwenda hata kanisani kwa sababu nilikuwa na laptop. Kwa hiyo nilikuwa nahudhuria, natafuta mafundisho kwenye laptop nikiwa nyumbani. Siwezi, nilikuwa na mdogo wangu nakaa naye na alikuwa na gari. Lakini kutokana na ile changamoto ilivyokuwa ni kubwa, siwezi nikajikojolea ndani ya gari mbele za watoto, siwezi. Kwa hiyo nakuta kwamba moja kwa moja sikuweza kwenda hata kanisani, kitu ambacho usingeweza kunizuia kwenda kanisani. Lakini ile changamoto ilinifanya kwamba nisiweze kwenda kanisani, kwenye misiba ya watu, kwenye sherehe labda za harusi, nilikuwa siwezi kwenda kabisa, kwa sababu unaendaje huku unajikojolea bila wewe mwenyewe kuwa na taarifa? Kwa hiyo watu hawakuweza kujua, na watu wengine waliweza kuona kwamba huyu mama ahudhurii misiba ya watu na vitu kama hivyo, lakini ni kutokana na changamoto. Hicho kitu huwezi ukamweleza kila mtu, jamani, najikojolea na hali hii. Huwezi, yani kadri utakavyomweleza mtu na yeye ataenda kueleza yule mama anashindwa kuja hivi kwa sababu anajikojolea. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa siwezi kujieleza mbele za watu. Ni wachache tu ambao walifahamu, wa karibu yangu ambaye ni mdogo wangu. Hata ndugu zangu wengine hawakuweza kujua changamoto yangu ilikuwa na ukubwa kiasi gani, kwa sababu nilikuwa sizungumzi. Naona. Baada hapo katika kuwa na peruzi peruzi kutafuta neno la Mungu sasa.
Na naomba niukatishe kwa muda mfupi. Ulizunguka hospitali za namna gani ulivyokuwa unatafuta uponyaji katika hospitali ambayo ulizunguka?
Yaani nilizunguka mpaka tiba mbadala. Kwanza mtu anakuambia kwa mfano kwamba mzambarau, na mimi mzambarau huko hapa nyumbani. Magome ya mzambarau ni dawa ya kisukari. Unafanya 1 2 3. Nilizitumia hizo kwa kila mtu alichokuwa anasema. Nilikuwa natumia hizo dawa, lakini nikashindikana. Nikaenda mpaka kwenye tiba mbadala kwa wakina Dr. Mwaka. Nilifika huko kote. Tena unakuta ile dawa nilinunua kwa 250,000. Na kwa sababu nilikuwa natokea mbali, kwa hiyo waliponipa ile dawa walisema kwamba yani unaweza ukalipa kidogo kidogo, lakini mimi kwa sababu nina changamoto ya kutembea, kwa hiyo ilibidi nilipe 250,000 zote. Wakati nimeenda dukani, kwenye duka sasa, duka la dawa zao pale pale kwenye hospitali yake. Kwa hiyo wakati nalipa kulikuwa na wamama wawili ambao ni manesi wanaotoa hizo sasa dawa. Waliponiona nimetoa zile hela walitizamana, alafu wakaenda kama wacheke hivi. Alafu wakajizuia kwa namna fulani, lakini mimi nikawa nimegundua kile kitu, nikajiuliza hapa kuna kitu sio sahihi. Kwa nini wanataka kucheka baada ya kuona nimetoa zile hela zote? Labda kwamba waliniona kwamba wajinga ndio waliwao. Nilinunua zile dawa hazikuweza kunisaidia chochote. Nilienda kwa dokta mwingine ambaye huwa yuko kwa dokta nani huyo?
Okay, ukiachana na
wengi tu wa tiba mbadala wengi.
Naam, na katika makanisa ambayo
makanisa nilienda makanisa chungu nzima. Nilienda katika makanisa mengi ambayo hata kuyataja sasa hivi nisingependa nitaje kwamba nilienda kanisa fulani, kanisa fulani, kanisa fulani. Sipendi kutaja majina ya hayo makanisa. Lakini nilizunguka. Na kila unapoenda wanakuambia toa hela kwanza, toa hela kwanza, toa hela, lakini sikufanikisha. Isipokuwa nilipoenda kwa hata kwa mtumishi wa Mungu Gwajima, sikuweza, yani ndio kanisa ninaloweza kusema kwamba sikuambiwa kitu kiwacho chochote cha toa hela wala nini. Nilihudumiwa. Nilihudumiwa kabisa. Yaani kanisa pekee ambalo ninaweza nikazungumza kwamba sikuambiwa chochote ni la Gwajima. La Gwajima.
Ufufuo na Uzima. Kwa kweli walinihudumia.
Naam.
Kama kitu kinashindikana kinashindikana tu, lakini nilihudumiwa vizuri bila tatizo liwalo lolote. Unaona? Na nilishindwa kuendelea kwenda, maana mara ya mwisho nilikuwa naenda kwa Gwajima, lakini kilichonishinda ni kule kujikojolea mara kwa mara. Nakumbuka hata nilishauriwa na pasta mmoja akasema, huo unavaa Pampers usiache kuja, usiache kuja. Unaona? Akanunulia mpaka na Pampers akaniletea nyumbani, nikaanza kuvaa. Sasa nakotokea mimi ni mbali, kwa hiyo nikienda kule lazima nikae mpaka jioni, na Pampers unakuta sasa imesha roa, imeshafanya nini, ilishindikana kwa kweli kwenda, na ndio maana nikakaa nyumbani. Sasa nikawa nafuatilia neno la Mungu kwenye mtandao sasa, kwenye laptop. Kwa hiyo nilisikia watu wengi wakihubiri neno la Mungu kwenye hiyo laptop. Nikaendelea kujifunza kwa watu mbalimbali mpaka nilipokutana kwenye nani mtandao huo na mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile akitangaza kongamano ambalo lilifanyika mwaka 2019 mwezi wa 6 kuanzia tarehe 14. Lilikuwa la siku 10. Lilikuwa na kichwa cha somo kwamba kuvikwa mwili usioweza kuharibiwa na magonjwa kirahisi. Unaona? Sasa nilipoona, na kuna maneno alisoma pale. Kuna maneno aliyasoma. Sasa yale maneno nikakumbuka kabla mimi sijaugua kisukari. Niliotaga ndoto. Naonyeshwa kwamba angalia limwili lako lilivyoharibiwa na magonjwa. Sasa lile limwili ukiliangalia ni kama furushi umefunga kwenye kanga za nguo chafu. Unaenda kufua labda. Sasa nikasema mbona hili ni kama furushi tu. Sasa naambiwaje kwamba ni mwili wangu? Alafu lilikuwa kama lingozi la ng'ombe limezingwa zingwa pamoja hivi na manzi yalikuwa yanaruka kuonyesha kwamba lilikuwa limeoza. Halikukaa katika umbo la mwili. Unaona? Sasa nikasikia tu sauti inaniambia, nikauliza mwili wangu? Nikasikia neno lile linalosema kwenye kwanza, nikaambiwa kwenye Waefeso kwamba fungua Waefeso 6 mstari wa 12, kama sijakosea 12 au 16, kwamba zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote ya yule muovu. Kwa sababu katika lile furushi nilishtukia limewekewa kitu kama ngao, kikaenda kikaegeshwa kwenye lile furushi. Naambiwa kwamba hiki kitu kinakuja kuvika hili limwili lako ambalo limekaa kama furushi, kinakuja kuvika. Sasa nikajiuliza, sasa linavikaje? Mbona ngao yenyewe haijakaa kama gauni kuweza kuvika lile lidude? Ndio nikasikia sauti inaniambia fungua Efeso 6 mstari wa kuanzia wa 12, lakini ililenga pale 16 kwamba zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote ya yule muovu. Naona. Baada ya hapo nikaanza kuuliza sasa inavikaje? Sielewi inapovika. Baadaye nikaanza kusikia tena neno kao, kao, kao. Sasa nikajiuliza kao, nikafungua kwenye, nilikuwa nasoma Biblia jana yake kwenye Samueli. Nikasema labda hili neno kao nimeliona kwenye Samueli. Wakati nafungua kwenye Samueli, nikasikia sauti inaniambia fungua Wakorinto wa pili sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Ukisoma pale ndio sasa kwamba katika mwili huu twaugua tukitamani kuvikwa kao letu litokalo juu. Ikiwa tukisha kuvikwa hatutaonekana tu uchi. Unaona? Ukisoma kuanzia Wakorinto wa pili sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza kwenda huko utayakuta hayo maneno. Na hayo maneno wakati nimefungua sasa hiyo laptop najifunza, natafuta neno la siku hiyo ambayo ilikuwa siku ya Jumapili, ndio nikakumbana na huyo mtumishi wa Mungu Mbarikiwa akitangaza hiyo semina. Na alipokuwa anatangaza hiyo semina, alisoma yale maneno ambayo niliyaotaga kwenye ndoto kabla sijaanza kuugua. Nikasema, mbona huyu hanijui? Kwanza anaonekana wakati huo si ajabu hata alikuwa hajazaliwa. Na kama alikuwa amezaliwa huyu wakati huo naambiwa maneno hayo, basi alikuwa na umri mdogo sana. Hanijui, simjui. Lakini maneno anayoyatamka hapa ni maneno ambayo niliambiwa kwenye ile ndoto kabla sijaanza kuumwa. Unaona? Baadaye sasa ndio nikaanza kupiga simu na kutafuta kwenye hiyo nani hii. Wakati huo nimesha, yani nimekwisha kabisa, yani sitamaniki mimi bila kunishikilia ninaanguka chini. Bila natembea kwa kushikiliwa. Bila kunishikilia mimi naanguka. Siwezi peke yangu.
Na wakati huo nimeshaliwa, pesa zote zimeisha, hamna kitu, kwa sababu hata nauli nilifanya kupewa. Nilimsimulia kaka mmoja ambaye tuko naye hapa hapa ninapoishi kwenye hiki kijiji, nikamwambia kwamba mimi nimeona kwenye mtandao mtumishi wa Mungu akisema hivi, lakini kile kitu mimi naona kama uponyaji wangu huko kule Mbeya. Unaona, kutokana maneno niliyoyaota kabla ya sijaugua mpaka sasa huyu mtu anayasema, naona kama huko ndio kwenye uponyaji wangu. Kwa hiyo ikabidi mimi akanitolea hela, akatoa shilingi 50,000, wengine wakatoa 200,000 kwa ajili ya kwenda. Wakasema tafuta mtu akukupeleka, kwa sababu nilikuwa siwezi kutembea bila mtu, naanguka. Kwa hiyo akatafuta mtu akamlipia pesa, tukaenda Mbeya. Tuliondoka tarehe 13 mwezi wa 6, na semina ilikuwa inaanza tarehe 14 mwezi wa 6 2019. Lile somo lilifundishwa siku ya 5, kuvikwa mwili usioweza kuharibiwa na magonjwa kirahisi. Kwa kweli lile somo lilivyokuwa likifundishwa, ni mtu ambaye nilikuwa siwezi kukaa kwenye kiti. Kwa hiyo nilikuwa nalala tu. Kwa hiyo masikio yanasikia. Kama mdomo unaambiwa omba Yesu, hata kama hujui kuomba tamka tu Yesu, Yesu, Yesu. Kwa hiyo nilikuwa sijui kuomba, nikawa natamka vile nikiwa nimelala chini. Wakati nimelala pale chini, lile somo linafundishwa, nilianza kusikia kama mifupa inavunjwa vunjwa inalia kaka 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 kaka. Nilitaabika sana kipindi chote lile somo lilipokuwa likifundishwa. Nilitaabika mno, naona tabu tabu sio ya kawaida. Yaani siwezi, sina utulivu. Mwili umeshavurugwa kabisa, unasikia mifupa yote inalia. Sikujua kwamba mimi ndio narekebishwa hivyo na Mungu. Sikujua. Mimi niliona ninatabika. Nilitabika sana. Nilitabika. Lakini mpaka namaliza hilo somo usiku, yaani nilijikuta kabisa kwamba ninaweza kunyanyuka na kutembea mwenyewe bila kushikiliwa na mtu. Yaani mikono hii nilikuwa siwezi kushika kitu, natetemeka hivi. Nilikuwa natetemeka, siwezi kushika kitu. Yaani ilikuwa ni shida. Lakini nilienda nimeshikiliwa. Wakati narudi semi nimekuja nilikuwa natembea mwenyewe. Nilikuwa natembea mwenyewe. Mpaka sasa hivi sikuwa hivi. Sikuwa hivi hata kidogo, nilikuwa sina nguvu. Siwezi kabisa chochote. Nilikuwa siwezi chochote.
Na mwisho wa yote tunaendeleaje saizi tangu?
Naendelea vizuri kabisa.
Naam.
Ninaendelea vizuri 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 kabisa.
Naam.
Hata nilikuwa siwezi hata kusema nafunga au nafanya nini. Nilipewa vyakula vya kila namna, nilikuwa na mdogo wangu ambaye alikuwa ananitafutia vyakula vya kila namna, lakini ilishindikana.
Naam.
Kwamba kula hiki kula kile ilishindikana.
Naam.
Na ndio maana nasema siwezi kumsahau mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile. Mimi siwezi. Siwezi kwa sababu niliponea katika huduma yake. Niliponea katika huduma yake, namshukuru Mungu kwa ajili yake na nitaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili yake. Amen.